Ni siku nyingine nzuri tunakutana kupitia ZamaradiTV na hii ni exclusive interview. Mimi naitwa Zamaradi Mketema. Kama kawaida tunakuwa tunakutana na watu tofauti ambao wamefanya vitu tofauti tofauti kwenye jamii, lakini vile vile wale ambao tunatamani kujua vitu vingi kutoka kwao. Na siku hii ya leo niko na mmoja kati ya watu ambaye naweza nikasema hapa katikati kulikuwa na mambo mengi sana ambayo amezungumzwa juu yake, lakini vile vile kulikuwa na matukio mengi ama naweza nikasema mitihani mingi ambayo ilimkuta hapa katikati. Unataka kujua ni nani? Endelea kuwa na mimi. Naitwa Zamaradi, karibu sana. Kama ambavyo nimekuambia, siku hii ya leo niko na mmoja kati ya watu ambaye amepita kwenye sanaa, lakini watu wengi kwa sasa hawamfahamu kwenye upande huo, lakini wanamfahamu katika hali ya kiungu zaidi, kwa maana ya kwamba ameigeukia, ameacha mambo ya kidunia na ameamua kuwa mtumishi wa Mungu. Namzungumzia Muna Love ambaye hapa katikati alipoteza mtoto na kulikuwa kuna maneno mengi mengi sana yalisemwa, vitu vingi tulisikia, lakini siku hii ya leo tuko naye hapa na nafikiri tutaweza kujua mengi kidogo kutoka kwake yeye mwenyewe. Karibu sana Muna.
Asante.
Nimefurahi kuwa na wewe leo.
Nashukuru.
Sijawahi kufanya interview na wewe hata siku moja.
Yeah,
Nafikiri ni mara ya kwanza.
ni mara ya kwanza.
Na okay, kwanza pole sana kwa mitihani yote.
Asante, Mungu ni mwema, nashukuru. Nashukuru pia, nashukuru hata Watanzania. Maana ni Mungu mwenyewe ndiye ambaye anatoa na kuchukua.
Kabisa. Kabla sijaenda kwenye mambo mengi ambayo labda tunatamani kujua ama kuna watu na uhakika wanatamani kufahamu, hapa juzi juzi nimeona umepost kitabu na nimeona kama unakitangaza. Ni kitabu ambacho kinahusu nini? Kinahusu maisha yako? Kinahusu nini hasa hasa?
Ni kitabu ambacho kina shuhuda za maisha yangu ambapo vitu ambavyo nilivyopitia na mpaka pale ambapo Mungu aliponibadilisha maisha yangu na kurudi kumtumikia. Kwa hiyo mule kuna vitu vingi ambavyo nimeweka vitawafundisha watu na vitawaponya, kwa sababu ni vitu ambavyo nilipita na vikaonekana havikujificha, na Mungu akafanya vikaonekana havijajificha. Ila kuna vingine zaidi ambavyo nilipita wengine hawavijui, nimeviweka mule kwenye kile kitabu.
Na kitabu kinapatikana tayari mitaani?
Ya kinapatikana na ni bure kabisa, hakiuzwi.
Ah, okay. Kwa hiyo ni kama huduma.
Kwa sababu tuko kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu. Niliona pia kwa sababu ya mapito niliyopita, sio kwamba mimi peke yangu labda ndo nimepita pito labda lile ni kubwa kuliko mtu mwingine. Kuna wengine wana mapito makubwa na wameshakata tamaa. Lakini niliona kupitia hii kazi ya Mungu kuna watu wengine hawana uwezo hata wa kununua kitabu, hata ungemwambia 1000 hana. Lakini unapomwambia bure anaweza akakipata kile kitabu na yeye kikamsaidia kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu mule ukisoma kile kitabu Mungu lazima atakusaidia kutokana na moyo wako wewe na kuamini kwa kile ambacho wewe unamuomba Mungu na atajibu.
Na okay. Na vinapatikana wapi kwa mtu ambaye anataka kukipata?
Ya, kuna namba za simu tuliweka, kuna mabango mengi hapo kwa Dar nzima nafikiri, na popote ikiwa mtu yuko nje ya Dar ama yuko popote pale, akipiga simu anapelekewa kitabu anakipata.
Muna wa mwanzo ambaye namfahamu labda hata mimi ni Muna tofauti na huyu ambaye tunamuona leo. Na naona hata leo kabla hatujaanza kipindi umetuombea kidogo na umetupigia sala, kitu ambacho mwanzo haukuwa hivyo kabisa. Lakini nje story ni tofauti katika maana ya kwamba naona hata kwenye comments zako za Instagram kuna watu huwa wanakudhihaki na kusema kama mlokole feki, mtu ambaye unaigiza kwa ajili ya maisha fulani, labda kutokana na nguo unazovaa na vitu vingine. Hiyo unalichukuliaje wokovu wako? Ni kwamba watu wanavyosema wewe inakufanya ujisikieje?
Yaani kuna kitu kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa sababu chochote kinachoongelewa sioni kama kinanizuru mimi, kwa sababu mimi binafsi najijua na nimejifunza vitu vingi wakati wa mwanangu kufariki, kwa sababu nilikuwa hata kusali sijui, yeye ndo alikuwa ananifundisha hata vitu vingine alikuwa anafanya. Kwa hiyo mtu hata akisema kwamba huyu hajaokoka ama huyu ni muongo, siwezi kumlaumu kwa sababu kila mtu ana imani yake. Mimi namuamini Mungu, na kwa sababu mimi nimepatana naye, mimi Siwezi kumbadilisha mwingine haamini kwamba nimeokoka ama sijaokoka, ila najua kuna wakati utafika hata yeye mwenyewe anaweza kubadilika zaidi yangu mimi, anaweza akashangaa, kwa sababu kadri siku zinavyozidi kwenda mimi nazidi kumuona Mungu kwenye maisha yangu. Kwa hiyo kwenye comment, kwenye nini, siwezi kuumia, kwa sababu hata shetani anapokuona wewe unatangaza tu, unamtangaza Mungu, lazima pia atatumia watu ili kukufanya ukate tamaa ama ujutie, kwa nini wananidharau, kwa nini hawaniamini. Kwa hiyo ile mimi kwangu ndio maana unaweza kukuta saa nyingine mtu akiniambia hivi namjibu ubarikiwe, ama namwambia akinuza Yesu yuko wapi, naweza kumwambia hivi kwa sababu naona ni kabisa huyu ni shetani anamtumia mwanadamu kutaka kunirudisha nyuma. Lakini mimi siwezi kurudi nyuma kwa sababu mpaka leo Zama nakuja nakutana na wewe, ni Mungu ndo amenipa uzima. Ilikuwa kwa akili zangu mimi nisingekutana hata na wewe pengine, maana nakumbuka tu tuliongea na ulinisaidia, lakini hatukuonana. Ile hali ambayo nilikuwa nayo Zama, leo nisingekuwa hapa nilipo, nisingeheshimika kama vile ambavyo nilivyokuwa, kwa sababu kila kitu kinakuwa kina sababu.
Ni kweli.
Kwa hiyo mimi kwangu namshukuru Mungu na siwezi kuumia kwa chochote. Hata mtu nikutane naye barabarani aniambie wewe sio mlokole sijui nini, nitamwambia asante, haina shida, kwa sababu naamini na Mungu ananiona ninachokifanya mbele zake. Basi.
Tukirudi kwenye stori ambazo zinazungumzwa, najua sasa hivi mitandao ya kijamii imekuwa ni sehemu ya kuumizana, lakini vile vile ni sehemu ambayo mtu ana uwezo wa kuropoka lolote lile. Nakumbuka wakati wa msiba tu umetokea, kuna maneno mengi, samahani, sina nia ya kukukumbusha, lakini moja kati ya vitu ambavyo hata mimi kama mama kiliwahi kuniumiza ni watu kuongea kuhusiana na wewe kumtoa mwanao kafara, na wakaongea iko kitu na ni kitu ambacho kilikuwa kinaongelewa kikaachwa, lakini baadaye mtu anaweza akakaa tu na akasema kwamba Muna alimchukua mwanaye akamtoa kafara, na story na story na story. Ile kwako ilikuwa imekugusa kiasi gani au uliibebaje?
Yaani hizo comment naziona sana, lakini Zama mimi nilikuwa nahangaika kuhusu mtoto wangu. Wewe ni shuhuda mpaka dakika mwisho. Hata ulinipigia simu nilikwambia sitaki kuchanga, ukaniambia hapana, huwezi peke yako, ukasema mimi nitakusaidia. Zile haso ambazo nilizokuwa nahangaika kwa ajili ya mtoto wangu, hakuna mtu alikuwa ananiona. Niliuza gari kwa sababu ya kuhangaikia maisha ya mtoto wangu, lakini ndo jamii, mwisho wa siku ndo jamii, kwa sababu kwa wakati ule ule mwanangu amefariki, nilikuwa siwezi kujitetea chochote. Ilikuwa tayari kila mtu anaona mimi ni mwanamke mshenzi, mimi ni mwanamke, yani kila aina ya maneno ilipita. Lakini hicho kitu kilikuwa kinaniuma. Kuna wakati naweza kusema basi Mungu uko wapi, mbona inakuwa hivi? Lakini imefika wakati namwambia Mungu asante, nakubaliana na yote wanaoniambia, lakini mimi bado nakushika wewe, usiniache. Nakushika wewe, unisaidie. Ili neno huwa linaniumiza, lakini siwezi kulikimbia. Ikiwa wewe unajua niliweka kila kitu kipotee kwa sababu ya kuokoa maisha ya mtoto wangu, na hata mpaka mtoto namsafirisha. Nakumbuka hata watu ambao walikuwa wanasema wamenipa mimi pesa, hakuna mtu alinipa pesa. Niliomba hata kwa yule mtu ambaye ukisema nampigia simu nimefika kule, kwa sababu mtoto alikuwa anatakiwa hela. Naomba, namwambia naomba unisaidie kunikopea kwenye kampuni yenu hela, unikopeshe tu, hali ya mtoto wangu huku ni mbaya na inatakiwa hela, na huku mimi sina akaunti ya huku, kumbe huku CRDB hamna. Mimi nilikuwa na akaunti ya CRDB na nilivyouza gari hela ziliingizwa mule. Jibu nalokumbuka alinijibu, aliniambia kampuni haina hela na wala siwezi kukusaidia chochote, kwani mtoto si ana babake. Nikamwambia lakini si nilimwandika, ulisema wewe kwamba utanisaidia, mimi na wewe tuko vizuri, tuko marafiki, unaweza kunisaidia kivyovyote na unajua hata mambo yangu mengine. Ananiambia siwezi. Kwa kweli nilikuwa hapo, yani kila nikikumbuka hiyo kitu na nikikumbuka yale mambo yalikuwa yanaendelea, kuna wakati nilitamani hata kujiua. Watu hawajui zile haso nilizopita. Yani kuna wakati nilikuwa naona kama vile Kuna wakati nilitamani mwanangu aamke hata mara moja anitetee, yani ajaribu kuongea kwamba mamangu anamsingizia, mamangu alihangaika hivi, alifanya hivi, alifanya hivi. Kwa sababu hata yule mtoto anafika hapa hawajui mwili umefikaje, nimelipaje bili ya Patrick hospitali. Hawajui hata mtoto hapa ameingiaje, hata monchwari hawajakanyaga. Lakini kwenye vyombo vya habari walikuwa wananichafua, wanaongea, na sina wa kumwambia, ikiwa marafiki watu wale nilikuwa naamini wote walinikimbia, nilibaki peke yangu. Nakumbuka hata Zama nilikupigia nikwambia, Zama huwezi kunielewa. Yaani hata kama ukisema nifanye hiki hiki kitu unachokifanya ni uongo, huwezi kunielewa. Lakini mpaka mtoto anafika hapa hakuna mtu anayejua. Na niligoma nikamwambia siwezi kwa hapa huyu mtoto, kwa sababu mmeshadanganya jamii, naomba mje kama nataka niwape mtoto labda muandikishiane na mimi, kwa sababu mnaweza kunikana. Ndo akaja kuja kuandikishiana na mimi kwamba kukubaliana kwamba kweli Muna ameleta mwili kutoka huku Nairobi bila msaada wa mtu yoyote.
Bila msaada wa mtu.
Muna amefanya kila kitu mpaka hapa. Ni hivyo walivyoandika, nikasainiana nao, nikawaambia nitawaruhusu kuwapa mwili uende Mwananyamala, ukitoka Mwananyamala uje nani, uje Leaders.
Mbezi leaders.
Lakini sikuongea kwa sababu kwa wakati ule hata ningeongea ningeonekana huyu mwanamke mchawi kweli amemuua mtoto wake, kwa sababu kwa nini aongee leo na mtoto yuko mochwari ama nini? Lakini huyo huyo aliosema yule mtoto ni wa kwake Zama, hata mochwari kukanyaga alituma rafiki. Kwa hiyo mimi nilimwambia, kwa sababu mimi niligoma kutoa, baba Pati yeye mwenyewe. Nakumbuka Castro alinitumia message akasema, Mama Pati, mimi naumia ndani, naomba wewe kubali tu, kwa sababu huyu mtu anajua drama, naomba kubali tu ili mtoto ni tumpumzishe kwa heshima. Kwa hiyo mimi nilikuwa naongea muda mwingi kwa wakati ule na Castro. Alivyokubali nilivyoambiwa hivyo nika sawa. Na hata yule rafiki yake alivyokuja nilimwambia, wewe unakuja hapa mochwari kama nani? Huyu mtoto si kuna baba amesema ni babake, kwa nini hajaja? Akasema hata mimi sina cha kunaomba tu nisamee, mimi tu nimeagizwa sijui nini. Kwa hiyo nakumbuka ile siku nilimwangalia mwanangu na nilikuwa najua anaamka. Akasema Patrick, amka basi hata kidogo nisaidie. Yaani nilikuwa vitu ambavyo vinaendelea kiukweli Zama, mpaka leo niko hapa naongea, napendeza na nimerudi kuwa mara tatu ya vile Mungu amenipandisha. Ni Mungu, yani kwa mimi mwenyewe nisingeweza, kwa sababu mtoto wangu amefariki. Niko najua niko na mtu namwamini ambaye yeye ndo angekata akanishika akanitetea, kwa sababu tulikuwa tuko wote tunahangaika wote. Aliniacha siku ya tatu mtoto wangu alipozikwa, lakini nilikuwa yani nimebaki, Mungu nisaidie, sina jinsi, sina chochote, kila niliyemwamini mpaka huyu ambaye nilikuwa namwamini wa dakika ya mwisho akaniacha. Mungu nishike, siwezi.
Na nakumbuka ulikuwa na mahusiano na Joel na mlikuwa wote wakati wa mtoto na mapito yako yote, hata wakati yuko Nairobi nakumbuka hata yeye ndio alikuwa ni mtu ambaye yupo sana.
Joeli ni rafiki yangu na siwezi kumuongelea Joeli vibaya kwa sababu Joeli alisimama na Pati mpaka dakika ya mwisho. Yaani kiukweli siwezi kuongea chochote kuhusu Joeli. Lakini alisimama naye mpaka dakika ya mwisho anazikwa Pati, kwa sababu wale ni watu walikuwa wana bond sana.
Na bado mna mahusiano
Sina mahusiano na Joeli tofauti ya vile tulivyokuwa kama kawaida. Yaani sina mahusiano yoyote.
ambao mahusiano yenu yalikuwaje?
Joeli alikuwa ni rafiki wa Pati. Alikuwa ni kama baba wa kiroho wa Pati. Kwa hiyo nilikuwa namuheshimu kwa sababu hiyo. Kwa hiyo
Lakini nyinyi wawili hamkuwa na mahusiano ya kimapenzi yoyote.
hilo siwezi kuliongelea sana.
Tukirudi kwenye wakati wa mitihani, nakumbuka hadi familia yako ilikuwa upande wa Peter.
Ambaye ilisemekana kwamba ndio baba wa Pati. Kwa nini wao walikuwa upande ule na wakakuacha wewe?
Kuhusu familia yangu sina cha kuongea zaidi. Yani unajua Zama, mimi ni mtu ambaye naacha Mungu mwenyewe chochote kitajiri. Ujue dunia sasa hivi huwezi kufanya kitu kama zamani utafanya utakaa miaka 3 vitu vinaweza visionekane, lakini sasa hivi unaweza ukafanya vitu ndani ya muda mfupi ikikaonekana hata dalili ya kitu fulani.
Ndani ya muda mfupi kila kitu.
Kuhusu familia siwezi kuongea chochote, na imani tu Mungu ataweka wazi, kwa sababu kuna vitu ambavyo viko wazi kwenye mitandao nilivyopitia, kwa sababu
Mm.
hata mtoto wangu alipofariki nililia peke yangu, nilikaa peke yangu, hata mama sikumuona, hata nani, nilikuwa peke yangu, unaelewa maana peke yangu.
Mm.
Kwa hiyo
Mm.
sijui ni nini, lakini bado naendelea kumwamini Mungu katika haya.
Mm.
Siwezi kulaumu yoyote, siwezi kusema chochote, bado namwamini Mungu aonyeshe kile ambacho mimi namuomba, ambacho siwezi kukiweka wazi, na mwachia yeye Mungu mwenyewe kwa wakati wake ataweka wazi chochote.
Mm. Na mahusiano yako na mamako kwa sasa hivi yakoje?
Yaani naomba tu niwe mkweli, kwa sababu sina mahusiano yoyote.
Mm.
Sijaonana naye toka mwanangu alipofariki. Kiufupi sijamuona toka mwanangu alipofariki mpaka nazika, mpaka nini. Yaani mimi nimekuja kumuona kwenye nini hapa kwenye nini mochwari mara ya mwisho ametoka Mwananyamala yeye na wale watu wa Mwananyamala na leaders, lakini sikumuona kwenye mpaka leo, tuseme sijamuona tu kwa ufupi.
Mm. Mm. Mara nyingi tunaamini hata kwa sisi ambao labda leo hatuna mama, tunaamini mama ndo anakuwaga kama kimbilio na ni mtu ambaye unamlilia yanapotokea matatizo, na ndio mtu wa karibu wa kuweza kukubeba, kukufichia na kukunani. Kwako imekuwa kama tofauti kidogo, kwa maana ya kwamba mama na wewe ni kama watu ambao mko tofauti. Sababu hasa za nyinyi kutofautiana na ni mtu ambaye amekuzaa ni nini?
Mimi Zama siwezi kuongelea sana kuhusu familia yangu, lakini naweza kusema tu mi ni mtu ambaye naheshimu sana wamama.
Mm.
Naheshimu sana, yani kuna wamama wengi ambao nimewahi kukutana nao, maisha nayoishi siwezi kama leo hii labda nikawe mtoto tofauti kwa mama.
Mm.
Lakini naomba kwenye hili swala, mi naomba tu nimwache Mungu afanye kazi yake yeye aonekane.
Mm.
Kwa sasa hivi siwezi kuongea chochote Zama kuhusu chochote kwenye familia wala kusema chochote, kwa sababu kila kitu kina wakati, na kuna wakati ambao Mungu hata ufanye nini hawezi kuficha vitu vinakuwa viko wazi. Kwa hiyo kwenye hiyo sehemu mimi nafikiri nimwache Mungu tu ashughulike nayo. Mimi siwezi kuongea chochote, siwezi kusema baya lolote, siwezi kwa sababu walinichafua au waliongea hivi, kwa hiyo mimi kwa sababu walinichafua labda niongee kitu chochote kwa sababu ya kuchafua au kuonekana hiki, hapana. Mimi namwacha Mungu ashughulike na kila kitu. Mimi nitabaki kuomba na nimesamehe kwa kila kitu, na bado naendelea kumuomba Mungu asimame kwa pale ambapo nahitaji asimame.
Umeshawahi kumfuata labda kumwambia mama nataka tuongee na chochote?
Yaani Zama, ndio maana nasema siwezi kuongea chochote kwa sababu kuna vitu vingi vilitokea kwenye familia na bado vinatokea.
Mm.
Unajaribu unamuomba Mungu na kuna vitu unafanya, lakini kuna vitu ambavyo vinaendelea. Mimi nafikiri tuache tu Mungu mwenyewe. Kama mimi nina matatizo kama mtoto ambaye ninamkosea mama yangu, ambaye labda nimemfanya kitu mama yangu, mimi Mungu mwenyewe namwacha yeye ashughulike na hili jambo, kwa sababu hata ikiwaje mimi siwezi kubadilisha akili ya mtu. Wala leo nikisema pale nisimame kwenye stage nianze kuongea kwamba mnajua kuna 1 2 3 ilitokea hivi na hivi ama hiki na hiki, hakiwezi kusaidia. Mwisho wa siku najizalilisha mimi mwenyewe na familia yangu.
Mm. Mm.
Lakini mimi naiweka familia yangu kwenye maombi na Mungu asimame katika hilo.
Mungu akisimama kila kitu kitajitenga, kuna vitu vitakuwa tu wazi. Lakini mimi siwezi kusimama leo hapa nianze kuongelea familia yangu labda chafu ama mama yangu sijui hivi ama hiki na hiki. Hapana, namwacha Mungu mwenyewe ashughulike na kile kitu ambacho anaona na stahili nacho. Na kama mi kweli mtoto mbaya, Mungu sidhani kama Zama anaweza kuniacha nikawa mtoto mbaya na nikawa napata baraka, ama nikawa mtoto ambaye na tabia chafu ama sipendi, ama kama vile ambavyo nilivyoongelewa kwamba Mungu akaniacha tu aniheshimishe, anipandishe, kwa sababu nafikiri hata wewe unaona toka mtoto wangu amefariki na matatizo niliyopitia kwa muda mchache, Mungu alinipandisha na amezidi kunipandisha, na bado namuona Mungu kwenye maisha yangu.
Yeah. Na mapito yako yote kwa ujumla yamekufundisha nini au yanakufundisha nini wewe kama Muna, au ni nini ambacho umetoka nacho kwa haya mapito ambayo umeyapitia?
Mimi unajua hakuna kitu kizuri kama kumwamini Mungu. Hakuna kitu kizuri kama imani. Na hicho ndo watu wengi nimekuja kugundua kinawashinda. Na kikiwa kwa nini kinawashinda? Kwa sababu shetani pia anakudanganya. Unaposema mimi na imani ili litapita, afu likaja lingine tena, unaanza kuwa hasa mbona Mungu, hasa Mungu sasa, unajua tayari ukishasema hivyo na maana pia ushamkosoa. Kwa hata shetani anasema sasa mbona mtoto wako mwenyewe hata mpaka hapo tu amini, huyu unadhani anaweza kukupenda wewe? Si anakulilia kwa sababu sasa hivi ana shida. Umeelewa? Lakini mimi nilipita kwenye mapito ya mtoto wangu. Kuna vitu vingine nilipitia huko ndani ni vya uchungu zaidi ya vile ambavyo watu wameviona vya nje. Kuna vitu kila ilikuwa haipiti wiki Zama, unaweza kukutana na vitu vya ajabu mpaka yani unafika hatua unatamani kufanya vitu vya ajabu. Lakini mimi namshukuru Mungu kiukweli, kwa sababu pasingekuwa Mungu nisingekuwa dunia hii. Pasingekuwa Mungu nisingekuwa jasiri. Pasingekuwa Mungu nisingekuwa hata hapa sasa hivi najiamini, niko naishi kwa amani, maisha yangu yanaenda vizuri, yamekuwa zaidi ya pale nilipo kile nilichokipoteza. Mimi sio kama nilikuwa mkamilifu, nilimkosea Mungu sana. Nilikosea watu wengi sana. Nilifanya vitu vingi sana vya ajabu. Lakini Mungu aliniacha. Hata haya yalipokuja kutokea, baadaye nilikaa niliona nalipa deni. Kuna watu mimi niliwaliza kwa kufanya vitu vya ajabu. Kuna watu niliwaumiza mioyo yao. Hata wao walilia. Lakini sasa yule alilipwa nini baada ya kulia mimi nilipomuumiza? Ndio kama vile watu ndio kama hivyo mtu anakuja kusema kama mwanangu aliamua kujitolea kuniokoa mimi, kwamba nitapitia yule, na ni uchungu ambao hakuna uchungu ungeniuma zaidi ya mtoto wangu. Lakini na yeye alikuwa anakuambia mama, unajua mimi Yesu ananiita, unanichelewesha. Mwambie wewe Pati, kwa nini unasema hivyo? Hamna, na mzima. Aya basi mama, mimi nisamee. Sikwambii tena hivyo, kwa sababu mimi na mwanangu tulikuwa tuna bond sana. Nilikuwa kiasi kwamba kila mtu alikuwa anajua jinsi nilivyokuwa na mwanangu, na hakuna mtu yeyote alikuwa anafanya kitu chochote kwa mwanangu. Hata baba yake mwenyewe alikuwa nikimpa atoke na mtoto akifanya nini hawezi kukaa naye hata siku moja, siwezi, nahitaji niwe karibu na mtoto wangu. Kwa hiyo ni Mungu mwenyewe. Na unaposema kwamba mimi Mungu nisaidie, amini tayari pale unaposema Mungu nisaidie kwamba kakusikia na kusaidia. Acha kukuumia, acha kulalamika. Hata kikija Mungu nisaidie, shetani muongo anaweza kukutesti tena na kitu kingine ili akuone kwamba akikutesti hivyo utaamini bado atakusaidia. Ina maana akikutesti shetani leo hapa umeumia, kesho anakuja na kutuonesha tena na sehemu nyingine. Utasema mbona Mungu anisaidie, wakati ulishaomba na amekusikia. Shetani anamwambia huyu mtoto wako hana lolote, anakuambia hivi, yani anafanya hivi kwa sababu ya shida. Lakini Mungu anakuacha shetani akujaribu kwa sababu aone, je, unamwamini kweli na imani yako?
Imani yako.
Imani ni neno dogo, lakini ni sehemu kubwa ambayo shetani anacheza nayo. Kwa hiyo imani yako siku zote ukiwa nayo inakuponya. Kama mimi nilimwambia Mungu na nilifunga, Mungu nisimamie kwenye haya mahusiano, ni ya kweli. Mungu naomba unisimamie hichi kitu ninachoenda kukifanya kwenye mahakama, Mungu naomba unisimamie. Na ni kweli Mungu alisimama. Mimi mzama hakuna kitu naamini kama Mungu.
Na ndio maana siwezi kufanya kitu bila Mungu chochote, yani nakimbilia hapo kwa sababu yeye ndo alinipa faraja, yeye aliniponya. Kuna wakati mimi nasahau kama nilizaa mtoto anaitwa Patrick. Lakini mimi mwisho wa siku tunarudi, mimi ni mwanadamu tu. Kuna wakati nakaa nakuwa na feeling kama hivyo, unajua nilikuwa nikienda kwenye kesi naumia zama, nalia kwamba Patrick wewe usingekufa, hayo yote asingenikuta, nini asinge, unajua hicho.
Mm.
Lakini baadaye nasema Mungu nisaidie. Unakuta nafunga, nafika mahakamani na kitu kinaenda tofauti, lakini bado nalia, naenda baadaye namwambia Mungu nisamehe, nimekosea, lakini naomba usiniache, kwa sababu wewe ukiniacha huku shetani anasubiri tu nikosee ili aone ni naenda wapi. Na mpaka kila siku sasa hivi mwaka na toka nimeokoka kabla ya Patrick, kabla hajafariki nilikuwa bado sijawa imara. Mwanangu alivyofariki ndo nikawa imara, kwa sababu yani mimi nimeponyeka mwenyewe zama bila kwenda kusijui nikafanywe nini sijui. Mimi nilikuwa najifungia zama peke yangu ndani, nafunga naomba, na kitu kilichoniponya nilikuwa nasikiza nyimbo tu za praise za kuabudu.
Mm.
Naabudu, naongea na Mungu, nimejifungia, naongea kabisa, yani kama vile namuona, namwambia. Na ndicho ambacho kilikuwa kinaniponya.
Kabla hatujaenda, nimeona umeongelea kuhusu mambo ya mahakamani. Natamani sana kujua kuhusiana na nini ambacho kiliwapeleka mahakamani, lakini kabla hatujaenda huko, hapa katikati umesema ni mapito, kila mtu ana mapito. Kama tulivyosema, Muna wa mwanzo sio Muna huyu ambaye tunamuona leo, na kila mtu ana mapito yake, lakini wanasema mwema ni yule ambaye aligundua na akaamua kuacha njia mbaya na akaenda kwenye njia ambayo inafaa, kitu ambacho wewe ndio umeamua kukifanya. Lakini umesema ni kama kitu ambacho umeona kama unalipa vitu ambavyo umeshafanya, umeshawahi kuliza watu, umeshawahi kufanyia watu vitu ambavyo labda wewe mwenyewe hukuona kama vinastahili watu kufanyiwa. Kwa hiyo ni kama Mungu amekulipia na ni kama vile unalipia ili uweze kusafishika na kurudi kuwa sawa. Katika vitu ambavyo umeshafanya, labda ambavyo unakumbuka, ni kitu gani ambacho mpaka leo siwezi kusema unajutia kwa sababu umeshaamua kumrudia Mungu, lakini unaona kabisa hiki kina sikustahili kufanya hivi, au katika mapito yako kitu ambacho unakijutia?
Yani kuna vitu vingi zama, sio kimoja.
Mm. Mm.
Ni vingi sana nilivifanya ambavyo navijutia na sivikumbuki tena, kwa sababu hayo yalishapita.
Mm.
Kwa sababu sasa hivi Mungu amenipa nafasi mpya, maisha mapya, na ndio maana kila kitu kwenye huu mwaka nimemaliza.
Mm.
Yani mimi mwenyewe tayari naanza kila kitu upya. Kwa hiyo kwenye swala la kusema vitu vingi nitaenda yani vitu vingi vitakuwa vipo kwenye kitabu, kwa sababu mule nimeweka vitu vingi sana kwenye kitabu, ambapo na nimetaka hivyo ili mtu yote asione kwamba huyu Muna anaongea kwamba Mungu amemfanyia hivi na hivi, ama anaongea kwamba amebadilika, alitoka kuna huku.
Mm. Mm.
Mbona vitu nimeweka wazi chochote nilichokifanya, kwamba kule kote nilikokuwa nyuma nilikuwa mkorofi, nilikuwa nafanya ugomvi, mimi nilikuwa na ongea ugomvi ambao sio wangu, ni nini matukio nimefanya, nimeumiza wanawake wenzangu, nimefanya hiki na hiki.
Mm. Kifanya.
Yaani unajua vitu vingi viko mule na vingine vya ndani zaidi viko kwenye kitabu.
Sasa hivi unamtegemea Mungu, lakini kabla, wakati wa nani hivyo, ni kwa faida tu ya mtu ambaye anaangalia.
Yeah.
Ushawahi kutegemea nguvu za giza? Ushawahi kuingia kwenye nguvu za giza
Nguvu za yani kwenda kwa mganga?
ya kwenda kwa mganga au kuishi kwa kama sio kimungu, yani kuishi kwa kusema kwamba unaenda kwa mganga unafanya hivi na nini?
Kwa mganga nishapelekwa sana tu.
Mm.
Kwa mganga nimeshapelekwa sana kwa sababu pia hata watu niliokuwa niko nao, yaani unakutana na watu tofauti, mnafanya vitu tofauti.
Mm.
Na hata hivyo pia nimeviandika kwa sababu mimi yani kwa kusema kwa mganga nishaenda, lakini pia nishakuwa na sehemu ya watu ambao niko nao, yani kila wiki sisi ni kwa mganga.
Mm.
Yani hata mimi mwenyewe nilikuwa najaribu kanisani, najaribu kuvunja hata zile maagano na nini, kwa sababu ilikuwa kila wiki bila mganga maisha yani hayaendi.
Mm. Mm.
Umeelewa? Kwa hiyo hivyo vitu nilijaribu sana kuvivunja yale maroho, makubaliano yale.
Mm.
Si unajua hata ukienda kwa mganga vitu vile mnavyofanya sijui nini huko.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa na hapo, nilikuwa Najaribu sana kutafuta na kujua, kwa sababu nilikuwa namuelezea hata nani mchungaji wangu, namueleza kabisa kwamba hiki ni hivi na yani nishafanya hivi na hivi, sasa nafanya, nafundishwa na nina karatasi pia nilikuwa niko nayo masaa yote, najaribu kuvunja zile roho.
Mm.
Na hata nilivyokuwa nafanya hivyo, nikikupa hata ushuhuda, nishaomba sana na kila siku naendelea kuomba. Na hata mara mwisho baada ya kuomba sana na nini, nilitokewa hapa na chale kama tatu zipo, hata picha nilikuwa nimepiga hapa mbele. Chale kubwa zilitokea. Kwa sababu pia unapovunja maagano na pia kama una imani, maana vile vitu ni vya ulimwengu wa roho. Kwa kama una imani pia unaweza kuona tu ni vitu vya kawaida, kwa sababu pia nilikuwa na machale ambayo nilikuwa nimechanjwa, unajua Kwa hiyo nikawa najaribu hivyo vitu. Kwa hiyo kwa mganga huko nilishaenda.
Unamwambiaje msichana wa leo ambaye yeye anaamini bila mganga maisha hayaendi? Yaani leo ongea naye wewe kama Muna ili kumpa ushuhuda na aone kwamba kuna maisha mbali na yale ambayo yanaamini.
Yaani kwanza naweza kumwambia yani kama awe msichana, awe mama ama mdogo ama kijana, kwamba kwa sababu kama sasa hivi zama vijana wengi ndio wanakimbia sana kwa waganga, wanaenda huko kwa waganga. Waganga ni kama tu sehemu ambayo wanacheza na akili yako, sio kwamba wanafanya kile ambacho, yani kile kitu ambacho umeenda kukihitaji.
umeenda kukidhamiria kukifanya.
Kwa sababu hata mimi nilikuwa vitu vingi ambavyo tulikuwa unaenda hivyo vitu ambavyo unaenda unafanya ama unaona kabisa yule mwenzako anafanya, vingine havitokei. Lakini ukiwa ile imani yako wewe unavyojiweka vile kwamba ni hivi, ukiamini kumbe kinaweza kuwa wewe tu ni aso zako na nini, kitu kimekuwa sawa, wewe unaamini kwa sababu nilitumia ile dawa kwa mganga ile imefanya vizuri. Lakini hakuna kitu kizuri kama Mungu, kwa sababu Mungu haijalishi uwe umeokoka uwe hujaokoka, unapomwamini kwanza tayari anakushika na anakutoa zile sehemu zote. Na unapoamua kumkabidhi yeye maisha yako, watu wengi wanajua kumkabidhi Mungu maisha yangu, kwa hiyo mimi yani ndio kwamba sijui siwezi kufanya hiki naacha hiki. Ndio maana unakuta watu wengine wanakuwa sasa anavaa kama vile labda yani ni kuna ile usema unasema mtu akiwa mlokole anakuwa maskini. Lakini mimi toka nimeingia kwenye wokovu ndo nazidi kupanda. Yaani ndo nazidi, Mungu anazidi kunifungua, Mungu anazidi kuonekana kwenye maisha yangu tofauti na nilivyokuwa nyuma. Kwa sababu naona hata upeo wangu, hata vitu vyangu, hata watu wanaokuja kwenye maisha yangu, na Mungu alitoa watu wote waliokuwa nyuma kwenye maisha yangu. Akaniletea watu wapya. Wakanipeleka njia mpya. Kwa hiyo pia chochote, hata mimi zama sasa naweza nikasema wewe unaweza kumeniita kwenye interview, lakini pia namwambia Mungu kama ni sahihi niongoze. Kama sio sahihi Mungu niache. Mungu kama naenda basi Mungu naomba ukaonekane kwa watu wengine, wasinione yule Muna yule wanaomjua, wakuone wewe. Wasinione kwamba naongea hapa kwa sababu nataka sijui yeye anifatishe mimi, sitaki. Nataka yeye amfatishe Mungu. Aamini kwa ajili kwamba Mungu anafanya, Mungu anatenda. Zama Mungu ukimwambia anakupa kwa wakati, na ukimwamini unaviona tu vinakuja, hata utumii nguvu. Kuna wakati tu unaweza tu kusema zama Mungu naomba unikumbuke. Sio lazima unaweza ukaomba ukagalagala. Lakini unapomwambia Mungu tu, Mungu naomba nikumbuke, Mungu anakukumbuka zama, anajua unataka nini. Anajua vingine hata ulivyovisahau. Anakupa, anakuongezea na vingine ambavyo hata ulikuwa huvijui. Kwa hiyo watu wengi wengine wamekazana, mtu anaweza kuomba, ukaomba sana, ukaenda ukalia, ukagalagala na Mungu asikujibu. Je, unapoomba pia ushamwambia Mungu nikumbuke?
Na okay.
Hujamwambia Mungu nikumbuke.
Na unahisi wasichana wengi wanaenda kwa waganga kwa sababu zipi? Kwa experience yako?
Yaani kiukweli
Au sababu zinazowapeleka watu mara nyingi kwa waganga?
Nafikiri yani kama watu wanavyotaka waume za watu, unakuta mwingine labda biashara, labda watu waende wajae, yani watu wafanye hivi, umeelewa hivyo vitu. Kwa mfano kama mimi nakumbuka kilichonipeleka kwa mganga pia, yani hicho tukafanya ni kwamba tu yani kazi. Yani ushaelewa, yani ile kazi mshaaminishwa kwamba bila hiyo mtashindwa mwezi ukafanya sijui nini. Kwa hiyo unakaa unaamini kwa Hiyo haiwezekani ikafanyika. Hey, inabidi ifanyike hivi na hivi. Kwa hiyo unakubali. Nakumbuka mimi ni muoga sana wa hizi nini. Kwa hiyo nilikuwa mtu ambaye napiga sana kelele msumbufu hizo kuchanjwa chanjwa na nini. Kwa hiyo na unakuta sasa katika wale mtu ndio imefanyika hivi, mwingine anakuambia namtaka mtu fulani, nataka hivi. Yaani unakuta kuna mtu anasema kabisa mimi namtaka mtu fulani na inafanyika. Na hiyo story yote pia nimeweka kwenye kitabu.
Mm. Yani kumtaka kimahusiano na anamtarget na kabisa.
Na anamtaka yani anamtarget, yani hiyo hivyo vitu mimi nimepita sehemu, yani kuna vitu nimekutana navyo kwenye maisha ya watu ambao yani ambao nimekutana nao huko nyuma kwenye dunia hiyo, lakini yani ni watu ambao tu unakutana na mtu anasema kabisa mimi nataka kitu, nataka mtu fulani, na unajua vitu vikifanyika kweli yule mtu unaweza kushangaa wiki yule mtu yupo kwenye hiyo familia, unasema hii kweli, hey, hii kiboko hey.
Mm. Kwenye dunia hiyo. Mm. Mm. Mambo yamefanyika.
Kwao najiuliza sasa mbona hii imefanyika hivi? Unaweza labda mtu akaja kwenye hiyo akaja kwenye hiyo himaya na akai wiki hayupo. Kwa tena ikaja basi hivi hamna, sasa hivi nataka hivyo, namtaka fulani.
Mm. Mm.
Nafanya kama mimi nataka asiwepo kabisa kule kwenye familia yake, awepo tu na mimi na ashuhudia hivyo vitu, asiwe kwenye ile familia, awepo na mimi.
Mm. Mm.
Na vitu hivyo zama vinafanyika.
Mm.
Lakini sasa unakuta mimi dhambi kama hizo nilikuwa nashiriki, yani kufanya vitu kupeleka huku, yani unaambiwa labda mtu kaenda yule kafanya, labda mtu ale chakula ama nabeba napeleka.
Mm. Mm.
Lakini ile mimi nilikuwa nafanya sijui kwamba pia ile mimi ni dhambi pia nabeba, kwa sababu nimeshiriki na mimi kubeba tu kupeleka mtu ale kile chakula au afanye hiki, ni mimi nimeshiriki.
Mm. Kwa sababu umeshiriki. Mm.
Lakini sasa nafanya nini?
Mm.
Ndio hivyo sasa, inabidi uvunje yale maagano, ujitoe kule, kwa sababu ulishaingia kwenye ulimwengu mwingine. Na kama haupo vizuri na Mungu ama haupo vizuri kwenye kuomba, unaweza kujikuta hata unapata matatizo kwa sababu ulishaingia kwenye maagano huko mengi mengi.
Mm.
Kwa mimi nimefanya sana vitu vya watu, yani mwingine ana matatizo yake, anatakiwa huyu ili hivi kitu chake kiwe sawa, anatakiwa aende sijui wapi mkafukie, mnaenda hadi makaburini yule mtu.
Mm. Mm. Mnafikia.
Mimi sasa vitu vingine nakuwa naogopa. Mimi nilikuwa naogopa sana makaburi. Mimi zama hata kuja kuona kukaa kwenye kaburi ni kwa mtoto wangu. Mimi sijawahi kuwa.
Mm.
Kwa hiyo unakuta mimi nasimama hapa na mimi wewe tunampa hela mlinzi, nenda kafanya hiki pale, kaonyesha, nenda na huyu mtu kaenda kafanya hivyo, karudi tayari.
Mm.
Kwa hiyo nilishiriki vitu vingi sana.
Mm.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo ni yani vingi ushavifanya, nimeshiriki kuwa chanzo cha mtu mwingine, nashuhudia kabisa anaumia kwa sababu fulani, na mimi najua kile kilichomfanya aumie ama kinachomfanya ahangaike, lakini siwezi kwa sababu ya maagano niliyoingia na kwamba mimi sisemi.
Mm. Ah, kwa hiyo unaona kabisa huyu karogwa, Amina ana maumivu labda kaachwa na mume wake, lakini source ni najua ni nani.
Yaani najua hiyo sosi, lakini sasa unakuta, unajua zama mimi wakati ule vitu nilikuwa, yani hivyo vitu mimi nilikuwa naona hamna bwana, hao watu wanafanya.
Mm.
Lakini sasa kwenye sehemu ambayo mimi kuna wakati nilifika sehemu naona vitu vinafanyika, vitu vinaenda, yani vitu vinapigwa vinatiki.
Mm.
Vinapigwa vinatiki, lakini baada ya muda mchache vitu vina. Kwa hiyo nikaja kujifunza pia hata mahusiano ya kutumia dawa ama mahusiano ya kuchukua hata waume za watu ama umeenda kufanya mwenzio ofisini, chochote unachokifanya cha sababu ya dawa hakiwezi kudumu, kitakuwa kwa muda, baadaye kitarudi kwa mwenyewe, kwa sababu Mungu anajua alichokiweka kwa yule mtoto wake.
Vinavurugika. Mm. Mm. Yeah, na kila mtu ana baraka yake ambayo ipo tu.
Ya, kwa hiyo utaichezesha tu, lakini baadaye itarudi. Ndio ile unakuta utachafuka tu, lakini baadaye utasimama. Kama mimi kuna wakati nilikuwa najua hivi kuna mtu atanielewa tena, kuna mtu atanikubali.
Mm.
Cha kwanza interview ya kwanza inaitwa BBC.
Mm.
Nikasema he, mimi mwanamke mshenzi tena nimeitwa BBC.
Mm.
Mungu wangu, wewe Mungu aina gani? Hivyo nimealikwa tena kwenye uzinduzi huko BBC. Yaani ni sehemu ambayo mimi nilikuwa tunaonaga watu ndo wanaenda.
Hukujua kama ungeweza kufika.
Sikujua kama kwanza nilikuwa sijui yani hata kuwaza kwamba kuna siku itatokea mimi nitaenda eti BBC nikahojiwe na nikalipiwa kila kitu. Yani unaenda umelipiwa kila kitu. Yani sio gharama zako na sio Tanzania, nje ya Tanzania unaenda.
Mm.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo nikisa nikaona kweli kuna ukishakuwa na Mungu kuna vitu hutumii nguvu, kuna vitu yani vile vinaenda tu vyenyewe vinaenda, hutumii chochote.
Mm. Nguvu, yeah. Mm.
Ni sawa sawa kama hivyo unakuta leo mi kwangu unaona ni furaha pia, kwa sababu sina kitu kikubwa cha kusema, siigizi movie sasa hivi, sifanyi chochote, namtukuza Mungu na kazi yangu ya watoto.
Lakini siku zote ukipita hata kwenye peji yangu naandika maneno ya Mungu, naandika hata mtu asipoamini, nikiona kumbe hao wanapenda picha za ajabu, naenda kuwapigia. Sio kwamba napiga makusudi Zama, kwa sababu unajua watu wa mitandao wanavyopenda, wanapenda sana vitu vya ajabu.
Mm.
Kwa napiga ili waniangalie. Wakiangalia nikiona zimepanda nawaletea neno.
Mm.
Nawaekea pale. Kwa mtoto akiniambia huyu sio mlokole sio ni mimi, sijali, nachojali ujumbe wangu.
Mm. Ah, kwa hiyo zile picha unakuwa unapiga ili kuwavuta waje kwenye page.
Kwa sababu unaweza kuweka Zama, nikiposti picha yangu ya ajabu, like zinakuwa 12,000, 20,000, sijui ngapi.
Mm. Mm. Mm.
Hiyo nimeposti picha yangu tu ya ajabu.
Mm.
Nikiandika maneno pale ya Mungu, like utakuta 2,000, 1,000 au 900.
Ambazo hizo picha za ajabu ni kama zipi?
Yaani na sio za ajabu kama kutisha tu.
Mm.
Watanzania si ndio wanavyopenda, ukifanya tu pozi kidogo umejibinua maneno. Kwa hiyo sasa na mimi kwa sababu hiyo alishaweka hivyo. Kwa hiyo na mimi kwa sababu hiyo ni yani ni kitu changu, hata nilimwambia Mungu mimi nitafanya vyovyote mpaka waelewe. Yaani wataona tu.
Na nakumbuka ilisemwa kwamba yule baba ndo alikupa hela ya kupanda ndege na wewe ukaamua kupanda gari.
Zama hapana.
Mm. Kwa hiyo hakutoa hela yoyote.
Chochote hakunipa.
Alikuwa na taarifa ya mtoto kuumwa.
Yani sio kwamba yani yule mimi nilimchukulia sehemu ya rafiki. Hata kama hukumwambia eti mtoto anaumwa sijui ni yeye alikuwa anaumwa, Casto alikuwa anajua mtoto anaumwa, mtoto hivi, hiki na hiki. Yeye ilifika ile wakati sasa natafuta mtu wa kunikopesha hela, kwa sababu yeye nilikuwa naongea naye, yani hadi ile namwambia mimi nataka kuolewa mwenzako na nini, tunaongea vizuri, yani sikutegemea hata hayo mambo ambayo yalikuja, yani angekuja kutokea hizo drama ambazo zilizotokea.
Lakini jina la mtoto lilikuwa ni lake.
Lilikuwa niliweka ni lake kwa sababu Zama mimi kwa wakati huo nilikuwa si wazi kwamba kutakuwa kuna utofauti wowote, kwa sababu mtu mara kwanza alikataa mimba, alisema mimi siko tayari kwa sasa hivi kulea mtoto.
Mm. Mm. Mm.
Wewe kama vipi nenda katoe, nikakataa.
Ambaye ni Casto alisema hayuko tayari.
Kipindi hicho, umeelewa?
Mm.
Mimi nikakataa. Nimeenda kufanya kazi ndio nimekutana na yule baba kama nilivyosema kwenye interview ya mwanzo, nani Mbeya. Nilivyokutana niko na mimba yangu ya wiki 2. Na nilikuwa hiyo siku niache kazi, kwa kuna ugomvi ndio kisa cha kukutana.
Kwa hiyo aliilea mimba tu kiufupi.
Yani nilivyokuwa na mimba nilikuwepo naye pamoja.
Mm.
Na hata mimi maisha alioniambia tulivyokuja, unajua Zama unavyokuja kufanya vitu, unavyogombana na mtu na mke wake hujui maisha ya ndani.
Mm.
Ukishaingia sasa wewe ndio unakutana navyo hivyo. Ndio maana hata niliandika kwenye peji yangu, mimi mwenyewe niliumiza watu na nimelipa lile deni.
Ambao unahisi ulimuumiza mke wake wa mwanzo.
Ya, kwa sababu mimi nilikuwa mkorofi, yani sasa mimi naye nilikuwa yani sijui nisemeje. Mambo mengine alionikuta yani nilistahili kupitia huko kote nichapike ili kulipa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa ndo maana mimi kwangu niliona kama nalipa deni.
So nani Peter alikuwa anatumia jina, alilea tu mimba ya nani ya Pati, lakini hakuwa baba halisi.
Tukisemea kulea na maana pia huduma zingine. Zama mimi mtoto wangu ujue mimi nimelea kuna vitu vilikuwa vinaendelea ndani, ndio maana siwezi kuongelea mambo ya familia.
Ila mlikuwa wote wakati mpaka unajifungua.
Yani tulikuwa wote mpaka najifungua. Baada ya kujifungua nakumbuka nilienda China, nilimwacha Pati nikiwa nimeenda kufanya biashara, Pati akiwa na miezi 6.
Mm.
Nilimwacha. Nikaona nipambane. Baada ya kukutana sasa vile vitu ulivyoviwaza na ulivyosema kwenye maisha ya huyu mtu sivyo hivyo, na zile mtu unajua anapogombana na mke wake ama wanapotofautiana atakueleza vitu vingi. Mimi labda nilikuwa na madeni nasubiri vitu viwe sawa, nitakuwa sawa na nini.
Mm.
Kwa hiyo hivyo.
Alafu vitu vinakuwa tofauti.
Kwa hiyo unakuja unakuwa unaishi na yule mtu, lakini baadaye unakutana na vitu sivyo vile ndani ya maisha. Lakini mtu wa nje hawezi jua.
Mm.
Wanaojua maisha ya mimi na yule huko wapo ambao wanajua ukweli. Kwa mtu mwingine hawezi tu kuja kuongea Zama ataonekanaje. Kwa mimi Patrick nimemlea mwenyewe, nimehaso zangu mwenyewe kufight yule mtoto. Nafikiri hata wewe kuna wakati mwingine nilikuwa shuhuda, nauliza hiki na kuja nachukua, ni haso zangu mwenyewe kwa mtoto wangu. Hakuna mtu.
Na wakati huo baba mzazi naye hakuwa na mchango.
Casto akuja, yani hakuwa na mchango wote.
Mm.
Ameanza kunitafuta na kuanza kuona ile mambo ya Pati ikiwa Pati ana miaka 3.
Mm.
Na nikawa nimeanza kumpa masharti. Unajua mtu alishakufanyia vitu, kwani sasa na kama anamkomoa, kuna wakati nilikuwa kama namkomoa.
Mm.
Namwambia mtoto anatakiwa kiasi hiki, alikuwa anakopa. Nakumbuka nikimsema Casto vibaya, hata kama ana mahusiano yake nitakuwa sina wokovu ambao sina kitu ambacho nasali, kwa sababu alifanya vitu vingi.
Mm.
Kuna wakati namwambia mtoto anataka gari ya shule, changia hela.
Mm.
Mimi school bus sijui, unajua zile sababu tu za kumwambia wewe kwa yale ulionitendea. Kuna wakati tu namwambia sikupi mimi mtoto. Wewe unakumbuka ulivyofanya. Kwa hiyo alijitahidi kwenye ada za shule, hata zikiwa aje anaweza kukopa. Akaniambia mimi uwezo wangu mapati ni huu, na wewe utachangia hiki.
Changia.
Namwambia sawa. Unakuta hakuwahi kulipa hela ya mtoto shuleni, sijui ada.
Lakini Peter hakuwa kabisa kwenye maisha.
Hata ungekuwa leo muulize shule mtoto wa mwisho kusoma ipi haijui. Patrick alikuwa anapenda nini mwisho hajui. Na maisha ambayo kusema kwamba eti mimi nilikuwa mwanamke labda mshenzi ambaye nafanya vitu vya ajabu, Patrick ameanza kuishi kwenye maisha na baba yake na kwenda kwenye birthday zote alikuwa yupo muhusika. Ina maana kama mimi nilikuwa mwanamke mshenzi wakati wote huko mtu ulikuwa uko wapi? Ni vitu nilikuwa naviweka wazi zama, naalika naweka kwenye mitandao, naweka wapi? Nyinyi nilikuwa nawaomba watoto mniletee, nafanya nini? Ni vitu ambavyo nilikuwa sifichi.
Na mliachana lini na Peter? I mean Patty akiwa na umri gani wakati?
Miaka uko ilipita, yani pati ni kipindi hicho tuseme, yani nikisemea hivi naweza nikachanganya, lakini mpaka sasa ni miaka 5 toka nimeachana naye.
Mm. Umeachana naye. Na vipi kuhusiana na nyumba ambayo alikuwa anasema ni ya kwake na wewe ukawa unasema ni yako?
Ile nyumba ni ya kwangu, na ndio maana niliweza kukopea benki.
Mm.
Benki haiwezi kukupa pesa bila kuwa na kitu cha kuwekeza. Ina maana kama ningekuwa labda ni nyumba ya mke na mume, lazima angeenda kunidhamini, na ndio maana walinidhamini watu wengine.
Na ni yako mlijenga wote, mlinunua wote, au labda yeye alikuhonga, alikunini?
Yani ni vitu hapana.
Mm.
Mimi zama ni mpambanaji, nilikuwa nafanya vitu na hata yalikuja, mimi nilikuwa ni mtu ambaye hata nikifanya matukio yangu akinikuta nimenunua seti ya makochi sijui ni umetoa wapi, naambia nimekopeshwa na rafiki yangu.
Mm.
Alikuwa sio mtu ambaye wa kuuliza hiki umetoa wapi, sio yule mwanaume wa kukuta vitu ndani akashtuka, huyu mwanamke vitu vya thamani kavitoa wapi?
Mm.
Alikuwa haulizi. Kwa hiyo mimi nilikuwa namwambia nakopa, nakopa.
Mm.
Hata naye ukimuuliza atakwambia alikuwa ananiambia nakopa, sijui nilikuwa ananiambia amekopa hiki sijui kwa rafiki yake sijui
Kwa hiyo nyumba mliipata mkiwa wote, I mean ulinunua mkiwa wote.
ni ya, yani ambapo nimesafiri nimerudi nikakaa muda ndo nikanunua.
Mko kwenye ndoa ambapo wewe mwenyewe, lakini hela ilikuwa ya kwako wewe.
Ya. Kwa hiyo mwisho wa siku mambo yalivyotokea, mimi nilikuwa jina ni la kwangu mimi lote, kila kitu.
Mm. Na jina ni lako wewe. Mm.
Na ndio maana hata ilivyotokea watu wananisema na nini, wakati huo sikuongea chochote, nilinyamaza.
Mm.
Kwa hiyo tulivyofika kwenye kesi mahakama, mimi nikapeleka dokumenti zangu, yeye akaongea vyake, ikafika katika kuzungushana huko kote, kwa sababu alikuwa anasema nimwachie nyumba.
Mm.
Nikamwambia siwezi kukuachia nyumba. Hiyo nyumba ingawa hata kama niliipata kwenye matukio ajabu mwenyewe hata siitaki kwanza.
Mm.
Iuzwe ndio nilipe madeni yote, kwa sababu pia nimekopea benki.
Mm.
Nilipe deni la watu na hela nyingine nitoe fungu la watoto na hela nyingine niifanyie kazi kwa watoto wangu wa hospitali, yani kama sadaka, kwa sababu hata mimi siitegemei hiyo nyumba.
Mm.
Kwa hiyo mwisho wa siku nikapata divorce yangu, ikafika mahakama, talaka tayari nimeshapata, na mahakama ikaamua nyumba iuzwe, igawane nusu kwa nusu, ambayo mimi kwangu pia ni sawa.
Ah, kwa hiyo talaka mmeshaandikiana. Mm. Mm. Na okay. Kwa hiyo sasa hivi imeshauzwa au bado?
Yeah. Bado haijauzwa kwa sababu kesi yenyewe imeisha juzi. Yeah, imeisha tarehe 9.
Mm.
Imeisha juzi tarehe 9.
Na nani ambaye yuko kwenye nyumba sasa hivi?
Tarehe 9. Yeye ndo alikuwa hataki kutoka kwenye ile nyumba kwa sababu unajua zama, mimi nimeokoka.
Mm.
Hata kama unafanya nini, niliona hata kama ukisema leo kwa sababu amenifanyia vitu vibaya nikamtoe pale, nilikuwa na uwezo wa kwenda kumtoa kivyovyote kwa sababu kila kitu kinasoma juu yangu.
Una kila
Kwa hiyo niliona haina maana. Mimi acha nifuate sheria, itafanya kazi yake. Kwa hiyo kama kwa sasa hivi ndio hivyo, inabidi pia yani ndio nyumba ndio inaenda kuuzwa.
Inauzwa na kila mtu anapata haki yake.
Yeah.
Na vipi kuhusiana na mtoto ambaye hapa katikati wakasema umezaa mtoto mwingine umemtupa na nini, umemtelekeza? Yule mtoto ni wa kwako?
Yani zama, mimi nilisema hivi, kama mtoto ni wa kwangu, aletwe mtoto wangu.
Mm.
Mimi si mama, mamake niko vizuri, Mungu amenibariki, ungesema ana shida sawa, nasaidia watoto wote. Kwa nini nishindwe kusaidia mtoto? Mtoto wangu sawa, mleteni. Sijakataa. Mimi zama na watoto wengi. Unasema huyo tu, kesho utaletewa wengine.
Lakini ni wa kwako, ulishawahi kuzaa kabla?
Utaletewa wengine. Yani hiyo story nahisi tu nikiongelea hiyo story ya hayo mambo nitakuwa kama vile yani narudi kule nyuma, inabidi nikosoe watu niseme hiki kilipangwa hivi kikawa hivi. Mimi mtoto si wa kwangu zama, imeshasema mtoto wangu.
Mm.
Mtoto wangu aletwe.
Lakini ni wa kwako kweli?
Kwani mimi kila mtoto wa kwangu?
Umemzaa wewe, ulimbeba tumboni mwako?
Zama, si mtoto wangu.
Mm.
Aletwe, shida iko wapi mama?
Mm.
Mimi mama wa wengi. Mtoto wangu aletwe, sina shida.
Hujafikiria kumfata labda wewe mwenyewe since kama ni mtoto wako?
Yaani Zama, mimi nachoomba hivi, mtoto wangu kwa gharama yoyote, yani ile mtoto si wa kwangu, kwa gharama yoyote niletewe mtoto tu, sababu toka katika mahojiano ilishasema mtoto ni wa kwangu, mtoto analetwa, alikuwa yuko kwenye basi.
Mm.
Toka ilivyosemwa yuko kwenye basi hakuwahi kufika bado. Kwa mimi ni mama wa wengi. Yaani Zama leo hii nini tuseme amekuja mtoto wangu mimi tuseme nimekufa leo. Sawa, amekuja mtoto wangu. Wewe huwezi kumsaidia kwa sababu kuna wakina Juju.
Kumsaidia nitamsaidia.
Kwamba yani kwamba huwezi kwa sababu hana mama, kwa sababu ya yule mtoto utamkosesha nafasi ya kusema kwamba kwa sababu huyu sio mtoto wangu, kwa sababu huyu ana mama, hawa ndio watoto wangu.
Yani mimi ninachotamani kujua na nafikiri hata jamii inatamani kujua, lakini mimi natamani tu kujua ulimbeba au hukumbeba wewe tumboni?
Kwa sababu hiyo ni story ndefu na ipo kwenye kitabu. Kwa hiyo siwezi yani hayo yote ukitaka kujua mimi nilimbeba, sikumbeba tumboni ama nilimfanya nini, ukishachukua kile kitabu utaelewa na utajua sosi yote na kila kitu.
Mm. Mm. Mm.
Yeah.
Tukio gani liliwahi kukuumiza sana katika haya matukio yako yote ambayo yaliendelea?
Yani tukio liloniumiza ni moja tu ambalo ile kwamba mwanangu amefariki, wamejitokeza watu wanafanya interview, wananichafua, wanasema ndio baba, lakini hakuna yule mtu ambaye alikuwa leo anasimama anamlilia mtoto wake anasema ni mtoto wangu huyu mwanamke, nimempa hela labda ameenda, nimempa hela asafiri, nimefanya hiki, lakini leo hii hakuwahi kuuliza hata mtoto anakujaje, hata mmepanda ndege gani, hata mmelipaje bili. Pale ambapo na kwenye ule msiba kwa anasema Muna na mume wake wana jambo la shukrani. Peter akachukua maiki akaanza kuongea kwamba mimi na mke wangu sijui tunashukuru ni mke wangu sijui nini. Ikiwa Zama hajui mtoto amevaa hata soksi, Zama haikuja. Hata kuja mwenyewe kumwangalia mtoto hakuja, yeye kamuona kama watu wengine walivyoaga kwa kupelekewa Mwananyamala kumchungulia pale nini. Monchwali amevalishwa na watu wengine, ameandaliwa na watu wengine, akatuma rafiki. Hicho kitu yani kila saa nikikumbuka na vile alivyokuongea na nikikumbuka kwamba nilivyomuomba naomba unisaidie kunikopea mniazime, akaniambia kampuni haina hela, si ana babake. Lakini leo kwenye vyombo vya habari alikuwa na nguvu ya kuongea, anahojiwa, anaongea, anaongea, lakini hajui hata hela nilitoa wapi ya kufikisha maiti mpaka inakuja pale watu wanazika, haijulikani Zama.
Natamani kujua yeye alikuwa anachukuliaje situation ya mtoto kusemwa wa Casto wakati anajulikana ndio mume wako wa ndoa, na labda anajua kweli kwamba huyu mtoto sio hivi, lakini jina analotumia ni lake. At the same time nje inaonekana mtoto ni wa Casto na
Zama, sikiza nikwambie, unajua hivi vitu vinatokea, ndo yale mambo unakuja unafanya vitu hujui madhara yake baadaye. Mimi nilikuwa sijui kama nitakuja kuwa star hivyo, wala nilikuwa sijui kama nitakuja kujua.
mm, mm,
Hii matukio sio kwamba hayapo mtaani, yapo.
mm,
Lakini mimi nilikuwa sijui hata kama mwanangu atakufa, eti sijui itakuja kutokea hivi.
mm.
Mimi Zama, mtu amenikuta na mimba na anajua. Useme leo aseme eti alikuwa ajui. Zama leo mtoto umeona birthday karibia hata 5, toka mtoto yuko na miaka 3 mpaka na miaka 7, hujawahi kuhudhuria birthday hata moja. Useme eti ulikuwa hujui? Hata kama sisi wa Tanzania.
Na ulikuwa ukirudi ndani anakuambiaje kuhusiana?
Kwa sababu hata hivyo kuna wakati kuna tukio lilitokea ndani ya familia. Mimi na yule baba tulitengana vyumba kwanza kabla sijatoka. Lilitokea ndani ya familia. Alilifanya na nilimtunzia hiyo siri na sikuongea chochote. Ilibaki mimi natoka kwenye mishe zangu narudi, mishe zake nasafiri naenda wapi wapi narudi, kwa sababu nilikuwa nishakubaliana naye.
Kwa hiyo ikawa sio mke na mume kihivyo.
Yaani sio mke na mume. Na hata nilivyokuja sasa nitaka kuolewa na nini, nilikuwa naongea naye namwambia si unaolewa si ni zipo na sauti zake nilikuwa naongea naye zipo ambazo
Na ndoa yako iliishia wapi?
si ndio hivyo ndugu yangu sasa. Yaani ndio maana nakwambia hivi, kwenye hicho kipindi kuna vitu vingine nilipitia ambavyo watu hawavijui, viliongeleka juu juu.
Mm. Mm.
Kwenye kitabu kuna vitu vingi. Yaani mtu anaweza kujua kwamba Muna ndio aliumia na mtoto, baada ya mtoto kuna mambo yalitokea huko mbeleni.
Mm.
Umenielewa, ambayo watu hawayajui.
Lakini hakuna ndoa tena.
Hakuna ndoa tena. Na mimi mwenyewe sikuwaza, ina maana kama Peter aliweza kufanya hivi, Sikuwaza, yani Mungu naye alikuwa pia anasema ana mipango yake, kwa sababu je, ndo ningekuwa kanisani akaja kufanya hii drama, kama mtu unaongea naye vizuri alafu akaja, kwa sababu mimi Peter alikuwa anaongea na mtu ambaye alikuwa anataka kunioa na alikuwa anaongea naye vizuri, hata hadi kutaka ile kuzika mtoto aliongea naye akamwambia watu tu wanatugombanisha.
Mm.
Hata alichokifanya yule mwenzangu alishangaa, kwa sababu Peter alikuwa anaongea naye vizuri.
Unahisi maneno na hizi saga zilizoendelea ni sababu mojawapo ya mtu ambaye alitaka kukuoa kuamua kuondoka?
Zama, mimi siwezi kumhukumu mtu ambaye alitaka kunioa, kwa sababu kwenye situation inaweza kukutana na vitu vingi vikakukatisha tamaa. Ingawa kwamba mtu ulikuwa naye pamoja, anaweza akawa akapitia vitu akaelemewa, vikazidi kumchanganya, akaona akae pembeni ama afanye nini. Kwa hiyo mimi pia siwezi kumlaumu, pengine Mungu pia hakupanga vitu hivyo vitokee. Kwa hiyo nakubaliana na kila kitu Mungu alichofanya kwenye maisha yangu.
Na kuna kipindi kikasemekana kwamba mama hakuwa mama yako mzazi, maneno yakawa mengi. Mama ni mama yako mzazi?
Yaani Zama, siwezi kuongelea chochote kwenye hilo. Yaani kwenye upande siwezi kuongelea chochote kuhusu familia. Naacha chochote ambacho kitakuja. Ndio maana nasema hivi siku zote, chochote uaga maisha sasa hivi sio yale maisha ya kusema kwamba nitaongea kitu kipite. Wewe toka umeshasikia interview zangu, mimi mara ya kwanza nafanya, nishai kuongea mimi na mama amekufa, kwa sababu mimi nilipewa mashtaka mengi kwamba ameongea mama yake amekufa, amefanya hiki ama hivi. Ulishai kunisikia hiyo interview? Mpaka leo haijawahi kuonyeshwa. Lakini nilipokea matusi. Lakini bado namwamini Mungu na bado naamini Mungu katika haya yanayoendelea. Kwa hiyo kwenye familia siwezi kuongea chochote, bado namwamini Mungu ashughulike na familia yangu.
Ongea na yule kuhusiana na kitabu tuweze kumaliza. Kitabu kinapatikana wapi na kila kitu.
Kitabu hicho kinapatikana kwenye mabango yote, zipo namba za simu kwa hapa Tanzania, na pia kwenye peji yangu ya @MunaLove 100, yani Muna Love alafu unaandika ile 100. Ukifungua pale utaona maelezo yote yako pale na namba za simu ziko pale. Utakipata kabisa bure, ukipiga simu utaletewa popote ulipo. Asante na Mungu awabariki sana.
Mimi naitwa Zamaradi na tulikuwa na Muna, na tumaini tu kuna maswali mengi ambayo ulikuwa unatamani tumuulize Muna, lakini hata yale ambayo kwa uchache wake nafikiri umeweza kupata majibu, lakini vile vile ameweza kutuelezea safari yake, maisha yake ya nyuma, jinsi alivyokuwa, lakini kwa sasa ni mtu mpya kabisa na ameamua kumtumikia Mungu. Na kupitia hicho kitabu ambacho yeye mwenyewe amekwambia, unaweza ukamfollow kwenye Instagram ya account yake Muna Love 100, na utaweza kupata details zote kuhusiana na kitabu na vyote ambavyo yeye atakuwa amevieleza kiundani, hata vile ambavyo hajavieleza hapa. Mimi naitwa Zamaradi Mketema na hii ilikuwa ni exclusive interview na Muna Love ambaye ni mama wa mtoto ambaye kwa sasa tuko naye duniani, lakini amekubali hiyo hali na ameamua kuishi vizuri na kuamini kwamba Mungu ndo ana mpango na kila kitu, hivyo ameamua kumwamini yeye. Mpaka next time, ciao.